Tumefika maskani ya Mtibwa leo bwana, shughuli ni mbili. Shughuli ya kwanza tunatangaza ubingwa, shughuli ya pili tunafurahia kumshusha Mtibwa sukari sebleni kwake. Kwa hiyo mwananchi uliokuwa mitaa mingine yoyote ya karibu na hapa Manungu Turiani, njoo enjoy burudani ya wananchi. Tumefunga safari kutoka Dar kuja hapa kushuhudia Yanga tukiwa mabingwa na kushuhudia tunaenda kuwapoteza Mtibwa kwenye ligi kuu ya Tanzania. Tunajua Mtibwa mwanzoni alikuwa na tabia nzuri, lakini hapa katikati ameshawishika na upinzani kutoka kwa Makolo, kajikuta kaingia kwenye siasa za Makolo. Kwa hiyo nadhani leo ndo inakuwa msiba wa mwisho, ni mara ya mwisho wananchi kuja Manungu, kama sio miaka 20 mbele basi miaka 10 mbele. Siwaoni Mtibwa tena wakibaki wakiendelea kuja ligi kuu ya Tanzania kwenye hii miaka 10. Kama ulivyomuona Pamba amestruggle miaka 20 kutafuta ubingwa wa ligi kuu, kuitafuta ligi kuu, kuja kwenye ligi, ndivyo Yanga tunataka tuwaone Mtibwa akitesa. Kwa hiyo nadhani acha tusubiri kuangalia burudani, Azizi akiingia kambani kutanua uongozi kwenye kiatu, na sisi wananchi tutetea ubingwa wetu. Yanga bingwa, Yanga bingwa. Bosi wetu ukimuuliza swali lolote, Yanga bingwa, na ile azma yake inaenda kutimia leo.